Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuna habari hapa tulikuwa tujawahi kuwasogezea na 2gether
Okay.
kuhusiana na mwanadada Tanasha Donna Oketch bwana, kuonekana walikuwa pamoja, nadhani ni kule Juba.
Itakuwa ni huko au ni sehemu, kwa sababu hatujui ndugu yangu. Na ukiangalia hii Juba sasa hivi ni kama karibia wiki moja na sehemu imepita wakiwa wametoka kule, na sasa hivi hii video inaanza kusambaa sana mitandaoni toka jana, toka juzi nahisi imeanza kusambaa mitandaoni. Kwa hiyo huenda ni nyingine pia au ilikuwa tu haijapostiwa, hawajaamua kuisambaza.
Alafu mimi kinachonithibitishia kwamba hawa watu inawezekana wakawa na mahusiano, tunamwona kama Tanasha yani yeye yani unajuaga kama yule mwanamke ambaye kwamba uko na mahusiano na alafu uko na washikaji zako, yeye anakuaga hana story na wale washikaji.
Yaani ilivyoanza kwa Diamond, ulivyokuwa unamwona Tanasha ilivyokuwa hajiweki, kama vile kujipendeza pendeza kwa Diamond, alikuwa busy na mambo yake. Utaona yuko busy na simu, utamwona anafanya hiki, utamwona yani kama vile haja concentrate na kile kitu ambacho wanakifanya kina Diamond. Hivyo hivyo watu wakasema kwamba hapana, hawa wapenzi. Watu wakaona wanasema hapana, Diamond hana mahusiano na mwanamke. Lakini mbona huyu mwanamke unaona anajiweka yuko mbali, yuko busy na vitu vyake. Angekuwa na pesa, angekuwa anakaa kaa hivi na hivi, wanakaa kimahaba. Kwa hiyo Tanasha alikuwa kama vile hata kimili kwa Mondi.
Kwa mwanamke tu yoyote, kwa mwanamke yoyote sawa.
Okay.
Kama ana stara, hauwezi ukawa unapiga story na washikaji zako alafu naye yumo yumo,
Okay. Inakuwa sio poa.
anawaacha nyie mnakuwa mnapiga story zenu, mkishamaliza yeye ndo anadili na wewe.
Okay.
Kwa hiyo ndo hata ilivyo hivyo hivyo kwa Tanasha Donna Oketch unamuona kama yeye yuko busy tu na simu yake, alafu huyu mshikaji yeye ndo anacheka na wanawake, alafu na ukiangalia hapo mwanamke yupo yeye peke yake tu.
Okay. Tanasha yuko peke yake. Kwa maana yake mimi na sitaki kuwaza mara mbili mbili kuwa najiuliza kwamba utakuwa ni kweli lisemwalo lipo, na Tanasha yule mtu anayesema kwamba ameanza kuflow kutoka kichwani kwenda kwenye moyo wake, basi atakuwa ndo huyu mwamba. Huenda tayari ameshajiokolea mtoto mzuri, mtoto mrembo, anaenda ameanza kula matunda ya nchi ya Nigeria.
Huyu hapa akaja akasema kwamba Tanasha Donna yuko ana hang out na Nigerian singer Omah Lay. Huyu hapa anasema kwamba si mnajua Tanasha is a donor.
Ana donate.
Ana donate.
Okay.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema Tanzania to Nigeria. Anasema huyu mwanamke amefanya big move, yes, big move. Kwamba ametoka na Tanzania akapiga msamba kwenda mpaka kule, au sio?
Tanzania to Lagos. Yeah, we go make you famous. Kabisa.
Huyu mwingine anasema kwamba nahitaji kufuatilia mawasiliano ya mtu wako unahitaji kufuatilia, okay, kumbe matangazo.
Matangazo.
Kwa sababu kwamba ameamua aende international, hakuna venye tunaweza pata sex tape yao.
Kwa maana yake watu wanataka, kwani ushapata Diamond?
Watu wa connection.
Wanataka wanatafuta kama ni connection kwa Diamond si walishashinda hawakupata. Kwa
Eti ameamua aende international, hakuna venye tunaweza pata sex tape yao. Jamani.
watu wanapenda vitu vya ajabu. Ameamua kwenda kimataifa, ame move on maana yake, kwa sababu hana, sio kwamba hana sifa za kuwa na mwanaume yeyote. Ni mzuri by the way, kwanza ni mpole, ni kama mtu ambaye anajituma, mtu ambaye ana focus pia. Yaani mimi ningekuwa ndo Rick Ross, ningekuwa na Tanasha. Ningekuwa namsifia na Tanasha. Kwamba ni mwanamke ambaye ana focus, anafikiria mpaka kuchukua matuzo ya Grammy, ni mwanamke ambaye ana malengo makubwa sana. Kwa hiyo ningekuwa na pesa ningekuwa naye, mimi nahisi.
Huyu anasema kwamba Diamond hana bahati. Diamond hana bahati.
Kwa nini hana bahati?
Sijui. Huyu hapa akaja akasema kwamba kwani yeye ndio oxygen ya Tanasha? Kwa sababu kwamba Diamond alicheza part yake, acha na wengine wajaribu pia. Mwingine anasema kwamba Omadonna.
Omadonna, Omah Lay Donna.
Au Omatana. Kwa sababu kwamba kuhang out tunajua ni ile ya kukilili. Sijui kukilili tumbili ndo nini? Au sasa kwamba
Kuning'inia, yani ile kuning'inia kwa tumbili ndo ku hang out.
kukilili tumbili. Au alikuwa anaonyesha kukili tumbili.
Kukiriri, kuning'inia.
Ndo kukilili.
Hicho ni Kiswahili cha Kenya. Kuning'inia.
Ndo kukilili. Una uhakika unakusikia?
Makamasi yako na kiriri.
Yananing'inia.
Eh?
Yananing'inia.
Huyu mwingine anasema kwamba anacheza international tu. Anasema kwamba hawa watu lazima watakuwa na date hawa.
Kabisa sasa hivi nahisi hivyo. Nahisi.
Huyu mwingine anasema kwamba raha tu waki. Anasema mwingine anasema kwamba Wakenya jamani ni hangout tu jamani, hakuna kitu. Anasema kwamba watu wanakulana tu. Mwingine anasema kwamba tususu tuguzane.
Tususu tujuzane, tuguzane.
Ndio nini?
Sijui. Kiswahili kigumu. Maana hapa tumeingia kwenye hii hapa ni kwenye peji ya Wakenya tu.
Kwa sababu kwamba ile kitu itafanyika. Ile kitu itafanyika.
Yaani hapa Tumeingia
Kitu gani? Nadhani nali Mapenzi yetu.
nini? Ile kitu.
Ile kitu itafanyika. Huyu mwingine anasema kwamba kuna wimbo ama ni nini? Kwa sababu kwamba heri yao bwana. Kwa sababu kwamba Diamond atajuta. Kwa sababu kwamba Wakenya udaku ianze sasa. Wakenya udaku ianze.
Wakenya Ianze kwa sababu Tanasha kipindi kwa Tanzania inaonekana mlikuwa mnaongea sana. Kipindi amekuja kwa Mondi, lakini mwisho wa siku wakachana pia mkaongea. Asikapata mwanaume mwingine sasa, huenda kweli anaweza kuwa ni mshikaji wake. Kwa hiyo acha tuone.
Mwingine sasa kwamba wacha ishaini, kwamba wacha ashaini Mondi. Ndio nini wacha ashaini Mondi? Kwa sababu kwamba mali safi iende chain. Mali safi iende chain.
Haya, na hapo unakuta kikolea kabisa.
Sasa kwamba Wanatoa ngoma hao jamani. Kwa sababu kwamba kitu ililala ndani.
Haya, hapo ni hatari.
Kitu ililala ndani.
Tanasha ililala ndani.
Unataka kwamba unataka kuoshiosha Omah Lay.
Anataka kusafisha. Anataka kuoshaosha.
Unataka kwamba mwache hizo, mwache hizo. Mnamchafulia CV yenye alishawoshiwoshi. Unataka kwamba hivi ndivyo mambo huanza. Kwa sababu kwamba du haki hawa ni wapenzi. Kwa sababu kwamba asema quick reminder, andaa popcorn. Kwa sababu kwamba haituhusu bwana sie. Kwa sababu kwamba baada ya kuhang out akafanyaje? Halafu kwa sababu kwamba haituhusu Tanasha Donna Oketch bwana. Kwa sababu kwamba she is beautiful. Kwa sababu kwamba Shidowana Jananati. Oh, sijui ni nini sasa.
Shidowana.
Shidowana Gononati. Kwa sababu kwamba ngoma hiyo jamani hakuna mapenzi hapo. Kwa sababu kwamba it's just a song, Omah Lay has a girlfriend. Au mwingine anasema kwamba mali safi iende chain. Au mwingine anasema kwamba umeanza tena jamani. Au mwingine anasema kwamba kama ni uchungu kama ni uchungu chunguza.
Chunguzeni.